Huyu aliuawa na mkewe, na baada ya kumuua alimchukua kwa kuomba msaada kwa majirani, akamburuza na kwenda kumtupa kwenye korongo la maji ambalo haliko mbali kutoka pale walipokuwa wakiishi. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba Bwana Mpepo alikuwa akiishi na mkewe aliyejulikana kwa jina la Salu Magambo, na kwa kipindi walipokuwa akiishi watu hawa walikuwa na misuguano, na kwa wakati tofauti walipelekana kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye aliwashirikisha. Katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba mwili wa marehemu awali ulikuwa na michubuko maeneo ya shingoni, lakini pia ulionekana kama ni mwili ulioburuzwa mpaka kufika pale ambapo pamefika. Nyumbani kwa marehemu kulikuwa kumefungwa na huyu mpenzi wake hakuwepo. Sasa ni swala lililotutia mashaka kidogo, lakini baada ya nyumba kuvunjwa, ndani kulipatikana waya ambao tulipouchunguza kwa karibu tulibaini kama ndio waya uliotumika kumuulia marehemu kwa kumnyonga shingoni. Jitihada ziliendelea ambapo mshtakiwa Salu Magambo alikamatwa na anaendelea na mahojiano. Na katika mahojiano ya awali amekiri kwamba yeye ndiye aliyefanya tukio hili akishirikiana na wenzake ambao bado hatujawakamata, na jitihada za kuwatafuta zinaendelea.